Jambo na karibu popote ulipo mpenzi mtazamaji, hapa kama kawaida langu jina Micah Singoro, na hapa mpenzi mtazamaji, tumekuja hapa kufuatilia hafla muhimu ambayo imeandaliwa hapa katika chuo cha kiufundi Kenya Coast National Polytechnic. Na hapa unavyoangalia upande wangu wa kulia huku utaona watu wako katika shughuli zao muhimu hapo, na vilevile ukitazama mbele yangu pia upande wangu wa kushoto utawatazama ukiona watu wako kwenye hafla yao muhimu hapa, makazi zao muhimu. Na labda tu nikuarifu, huenda unashindwa ni kitu gani wameshinda kukifanya hapa. Leo ni siku muhimu sana manake wanapima virusi vya ukimwi ama watu wanafunzi haswa wanapimwa virusi vya ukimwi, vilevile wanapimwa shinikizo la damu mwilini, wanapimwa vilevile kisukari na vilevile kupewa ushauri nasaha kuhusiana na afya yao, hasa kuhusiana na maradhi ya zinaa ama ya kuambukizana.
Naomi Macharia, niko in charge ya guidance and counseling na hii AIDS Control Unit. Katika hii hafla iko chini ya National Syndemic Control Council yenye ilikuwa National AIDS Control Council. Sasa kwa sababu tuna mapandemics na other issues zimeingia, ndio kwa sababu tumeziweka pamoja. Hapa tunafanya family planning, cervical cancer, prostate cancer, BMI, pressure, any cardiac related health issues ya tunafanya. Watu wengi huwa hawapati nafasi ya kwenda hospitali, na tukadecide kama watu wa KCNP tutakuwa na one stop shop yenye anybody in this community anaweza kuja akajiangalia akajua hali yake. Na hivyo hivyo pia kuna ushauri, kuna counseling pia inaendelea, kuna advice inaendelea, na pia wenye watakuwa referred. Tumeandaa hii katika hospitali ya Mvita Sub County Hospital pia wako involved, na Tononoka Dispensary wako fully involved. Wameleta vifaa vyao, manurses wao, na pia hata sisi skulini hapa tuna school, the Department of Health pia wako fully involved hapa. Department of Sciences pia wako fully involved. Actually ni all departments wako hapa na wanaleta kuna group inafanya campaign, tunawaita peer educators who are doing the mobilization na education kule kwa maofisi na kwa madarasa. Wanawahimiza waje wajipime, ndio mtu akuwa akijua mapema hali yake.
Sawa, nashukuru madam, lakini iwapo kuna yeyote ambaye anataka kuja kupimwa, kupewa ule ushauri nasaha kuhusiana na maradhi ama haya magonjwa ya zinaa vikiwemo virusi vya ukimwi, labda kuwa kupima mnafanya bure bilashi ama wanatozwa kitu kidogo ama pesa hivi?
Hakuna pesa mtu anatozwa. Ministry ya Health pamoja na Kenya Coast National Polytechnic, hao ndio wanalipia hizo gharama zote. Hakuna mwingine analipa, ni hao wawili, Ministry of Health na Kenya Coast National Polytechnic. Our chief principal yuko very keen hizo vitu watu wakuje waangalie, na anataka pia target ikue juu sana, ndio mkisoma mtu akue ako healthy in the mind and in the body too. Under the National Syndemic Control Council zinaandaliwa kila mahali, lakini hapa kama Kenya Coast National Polytechnic tunai customize what we need most, see what others need, it's what we need most. We inafanywa iko kwa performance contracting, na hii ni quarter 3. Hii ndio yenye tunafanya quarter 3. Quarter 1 tulifanya other campaigns ya sensitization. Quarter 2 tumefanya mental health. Sasa kwa hii tunafanya hii sexual health, family planning na other cardiac related issues. Pia kuna ushauri wa wenye wako kwa ndoa ama wako katika relationship, wanataka kujua mwenzake kama hayuko faithful, nifanyaje na sitaki kuvunja ndoa yangu. Hizo ushauri wote uko hapa. Na hiyo ndio njia yenye inatakikana, badala ya kuvunja ndoa utafanya nini? Ushauri wote uko hapa ndani. Umuhimu wa hafla hii ni kuwa mtu akuwe akijijua.
Mtu akuwe akijijua, kwa sababu kila mtu ana vision yake. Na wengi wamekuja kusoma, wengi wamekuja kufanya kazi. Na ndio maisha yakuwe mazuri baadaye. Heri ujijue mwili, heri ujijue akili, ujijue mpaka na emotions. Sasa hapa tumekuja kujua ya mwili, na hiyo ina affect ya akili na emotions na vision ya mtu. Watu na deal na holistic. A human being holistic. Si kitu kimoja tu cha kufunzwa darasani, hapana. Ni lazima tujue tunakufunza na utakuwa pale community leader nje. Wewe ukiwa una afya kwa mwili wako, wewe una afya kwa nafsi yako pia katika emotions na pia katika kiakili, then you are a full person.
Kuna daktari hapa ataanza kwa kujiintroduce, atuambie yeye ni nani na anafanya nini. Habari?
Nzuri.
Karibu sana. So unaweza tuambia jina yako na wewe ni daktari wa nini na mbona leo uko hapa?
Okay, kwa majina naitwa Sumba Gerald. I'm a lab technologist. Currently tuko hapa MTTI. We are doing, on my desk, I'm doing what we call prostate surface antigen, just screening the prostate cancer that affects many gentlemen.
Prostate cancer ina affect only gentlemen. Na tukiangalia angalia tulikuwa tumeona mahali mmesema it's 35 years and above. Mbona ni 35 years and above?
Okay, prostate cancer, it cuts across all the age, from even zero age to above. But those who are so much affected with it from the research is from the 35 years and above. So most of the cases you get that the 35 years and below, it's very rare to get a positive case. So we could have tested everybody, but because lack of the testing kits, we restricted from 35 years and above. The prostate gland. Huh? Prostate gland is found in the male anatomy, where we call the genitals, in the, what do we call it? The male balls. Under the male balls, when you look at that diagram, the male balls, there's what we call a prostate gland. Prostate gland is a gland that produces semen. The semen is the one that carries the sperms while when a man is ejaculating, when having sex and is ejaculating, the sperms come from the epididymis. As they come out, they have to go through, they have to get the media. It's like a swimming media. Before they get out, they have to be transported by the semen. And that semen comes from the prostate gland. The prostate gland is the one that produces it. It's just found below the urethra. You get my point? It's below the urethra. So it's very important in producing the semen. So in case it's affected, it will bring so many discomfort whereby a gentleman will not be able to, once a prostate gland is infected or it is cancerous, it enlarges. Once it enlarges, it exerts some pressure to the urethra. Once it exerts some pressure to the urethra, a gentleman will have a problem while urinating, because it's the urethra that gets the urine out from the kidney. So the first symptoms when somebody has prostate gland is what we call reduced urine flow. You know, when you are used kids, the boys being boys, we could compete as the person who will urinate the farthest point. Okay? But with somebody who has prostate gland, and then prostate cancer, when he gets out his penis to urinate, the urine will reduce, the urine stream flow will be just urinate the same point. It won't go far because of the reduced pressure, which is caused by the enlarged prostate gland that is exerting pressure to the urethra. So once the prostate gland is cancerous, it enlarges. Once it enlarges, it becomes big, that it expands so much pressure to the urethra, reducing that the what we call the volume of the urethra, hence reducing the urine flow, outflow. So that's why there's reduced urine outlet.
Na apart from hiyo symptom ambayo umetupatia, kuna any other symptom ambayo unaweza tuambia?
Yeah, another symptom is that there's enlarged balls. Huh? Another thing is that you kuna what we call blood in urine. When you urinate, utapata there's some blood clots in it. Another thing is that when you are having sex, You will not be able to produce that enough reduced sperm count, because once it's the one that produces the semen, then that semen, when it's reduced, it won't produce enough semen for now bring other things like infertile, you can't pregnant somebody. Okay. Then there's also, what do we call it? When you are urinating, you feel a lot of pain. Eh? You feel a lot of pain while urinating it.
Wow, na apart from hizo symptoms ambazo umetuambia, young people ambao wanataka ku prevent themselves from prostate cancer, how do I prevent myself from kupata hiyo cancer in the near future?
Okay, the first being a cancerous the conditions, eh? It's somewhat complicated, but the best thing is you have to we avoid multiple sexual partners. Eh? You get the point? Avoiding sexual, whereby there's a lot of fluids, the interchange of fluids. So you know you don't know which one's coming, which one's coming out. It will bring some infection to it. Another thing is if you think you drink a lot of water, it helps in clearing the urethra. Then there's what you call screening regularly, just to check it out. It will help. But sometimes cancer conditions, sometimes they just come out naturally. You see? You just find yourself you have it. But those kind of precautions you can take. Drink a lot of water, avoid multiple sexual partners, and screening regularly can help you get rid out of it.
Wow, that is nice. And what are some of the challenges like event ya leo ukiangalia how you expected people to turn out na vile ambavyo watu wamekuja, what is your observation? Watu wako willing kupimwa prostate cancer ama kuna venye watu hawataki?
No, people are so much willing. Eh? It's not that we have some problem with the testing kids. Eh? We didn't have enough. Eh? Then also, like even the young ones below 35 years, eh? They were really willing to come. But we know we are restricted because of the test kits as the smaller. So we wanted to target, our target population was 35 years and above. So we are regulating it so that we get the bigger number of 35 years and above.
And what are some, the last question, challenges ambazo mnapitia, okay, like not really challenges, like for young people who are listening to us, unaweza waambia nini ku advise in terms of prostate cancer matters?
Okay, what I can tell them is that prostate cancer is a thing that is there. I just advise that if you get a chance, if there's any chance you need, you screen. It's okay, because once it's screened and detected at earliest level, you can be treated.
On this table, we have products for face. They are face products. The brand is called Acnes. As you can see, it's called Acnes, but the products are not only for people with acne. Kuna zile ambazo zinatumika na wenye ambao hawana acne. For example, I'll do briefly. The first product here is called Creamy Wash. It's a cleanser. It's a foaming cleanser. We have two types of cleansers. The first one is for people with acne, acne skin, acne prone skin, and oily skin. The next product is called a toner. It's very good for toning your face. It's always good for ladies to tone their faces. So this is our toner. And then the next product is called sealing gel. This is a product you apply where you have the acne. It's a clear gel. So in short, someone with acne, someone who is suffering from acne, be it a lady, a gent, you can do a process we call treatment series. You can cleanse your face with this. That is simply washing your face. Then you tone your face. It removes the remaining impurities on the face. It evens your skin tone. And then you apply this sealing gel on the affected areas. Then the next product is a soap. A soap is the soap was introduced so that it can serve even gentlemen. Unapata pia wanaume kuna wenye wako na ile chest acne, wako na back acne, unaona kuna wenye mnapata zile bumps mkienda shaving. So this is a very good product. And also even for ladies, It's also a good cleanser. So in short, you can as well use the soap to cleanse, then you tone, and then you apply the sealing gel. Okay, the next series up here, this is also a cleanser, but this cleanser is for normal skin. Normal skin, dry skin. Used the same way as this one. They are foaming cleansers. So you just squeeze a little on your hand. You put some cold water, preferably we use cold water. You make a foam, then you wash your face gently, then you rinse off. Huiachi kwa uso, you rinse off. Alafu our next product here is called Scar Care. It's for dark spots. After you've done treatment, wengine wanabaki na zile dark spots. This is what you use. Then we have a pure vitamin C serum. Ours is pure, it's not a derivative. So it's also very good for any age, especially not someone who's doing treatment. You have first to finish your treatment, then you can use the serum. And then lastly, we have this. This is our moisturizer stroke sunscreen. It's very nice. Yeah, so it gives you both benefits of moisturizing your face, especially those with the dry skin, and also the sunscreen. Yeah, it's sunscreen 27 plus plus. So it's like equivalent to 30. So at the end of the day, since Mombasa, your sun is very special, it's very hot. That's what I mean. This is something you all need, especially ladies.
Jambo la kwanza, afya ni kitu ambayo huwezi gamble nayo. Jambo la kwanza, afya, uchunguzi wa afya angalau kila wakati inakuwa muhimu sana, kwa sababu kuna maradhi mengine ambayo wanajificha, si rahisi kugundua kwa kutazama ama kwa kusikia. So ningependa kushauri wanafunzi wa vyuo vikuu na vyuo vya polytechnics kwamba kila wakati ikiwezekana mara moja kwa mwaka mfanyiwe ile inaitwanga body check up ama free medical check up. Pia kumbuka kwamba damu haswa, lengo letu ni kuja kusanya damu. Damu ni kiungo muhimu sana ambapo mtu yote hawezi kaipata kwa njia rahisi, especially kama uko na ile udhaifu. Kwa naomba mwanafunzi yote ama wale ambao wana uwezo wa kutoa damu wakaribie katika vituo vyetu vya kutoa damu waweze kuchangia na kusaidia ambao wanahitaji damu.
Kwa majina naitwa Steven Nyakundi, ama ukipenda unaweza niita Civilization Ambassador. Na leo I think the process imekuwa flawless. Personally nimepimwa diabetes, nimepimwa BMI, the height and weight, na blood pressure.
Naam, na kwenye masuala yote ambayo umesema umeshughulikiwa siku ya leo, je, how was the experience? Umeonaje hiyo shughuli yote?
So the experience was good. I thought nitachukua a lot of time, but I think wameleta a lot of medical personnel, so the process has been quick. They have not wasted any time, na nimeona imekuwa mzuri, imekuwa mzuri.
Kunileta mahali hapa ni kupata pima ya ugonjwa wa damu kama vile ukimwi na msukumo wa damu. Kuna ugonjwa wa msukumo wa damu ambao pia huwa unanisumbua kwa wakati na wakati. Kwa hivyo nimekuja kupata nione kama umetulia, na kama bado unanisumbua nione watanipea maarifa yapi ambayo naweza kuzingatia ili kuzuia huo ugonjwa kuendelea kunisumbua.